بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Naam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya fiqh katika kitabu cha Risala cha Safinatu nNajaa. Na tumefika katika mlango wa zaka, sio kumalizia malizia. Tulisema kabla ya kuendelea na mlango wa somo tutamalizia kidogo tu tutaje baadhi ya masail dakika 10 hivi labda 15 kuhusiana na zaka za fitri na wale ambao wanafaa kupewa zaka umuman. Naam, zaka za fitri ni yani kile kiwango kinachotolewa ni pishi moja. Pishi moja ya kile chakula kinacholiwa pale mjini, ule mji wenu ama ile sehemu unayoishi. Mfano hapa tuseme mchele ndio unaliwa sana ama wali unaliwa sana, kwa hivyo tutatoa mchele mbichi, sio ati mtu apike wali atoe, mchele mbichi. Mfano watu wanakula unga wa sima zaidi, basi mahindi ndio yatolewe, mahindi sio unga. Kauli yenye nguvu ni mahindi yenyewe, sio unga. Ingawa kuna baadhi wameruhusu unga, basi ndio mtu aweza kuchukua zile akwali, lakini kauli yenye nguvu zaidi ni itolewe nini? Mahindi yenyewe. Mfano ni itwaje, machapati ama mahamri ndio yanatumika sana, kwa hivyo ni unga wa ngano, sio? Haitolewi unga wa ngano, yatolewa ngano yenyewe kabla hii. Tumeelewana? Kama kuna sehemu labda wanakula tende zaidi, marhaba, tende itatolewa wa hakadha. Bas hii pishi ambayo tumesema sisi ni pishi, kwa madhehebu yetu takriban kwa vile vipimo za kuja kama kilo 2.5, ni chini ya kilo 2.5 kama tulivyozungumza. Lakini kitu ambacho mmoja wa mashehe zetu alitutanabahisha akasema bora mtu ajaribu kutafuta, manake vipimo viko aina mbili. Mtu kiwa atapima kitu waweza kupima kwa namna mbili, waweza kupima hata kwa namna nyingi zaidi ya mbili. Lakini kwa mfano nikwambia niuzie mahindi, wewe waweza kuniuzia mahindi kwa upande wa kilo na kwa upande wa ukubwa na pia kwa upande wa idadi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani waweza kuniambia bwana, angalia nitakuuzia mahindi kila moja, lile hindi moja nitakuuzia labda shilingi 20 ama shilingi 10. Kila hindi moja shilingi 10, kila hindi, sio?
Mm.
Naweza kuuza, usiuze kwa idadi, uuze kwa kilo. Bwana angalia mahindi kilo kadhaa shilingi kadhaa, sio? Na pia waweza kuuza si kwa hii idadi wala si kwa uzito, bali uuze kwa yani masaha. Masaha nini? Nafasi inayochukua. Yaani useme angalia boksi moja kadhaa.
Kiasi tu yani kwa muonekano wake.
Angalia kwa muonekano wake. Angalia boksi moja. Sasa kipimo hapa, hii pishi asli si kwa idadi wala si kwa uzito, asli ni kwa ile kuona. Manake ni mchoto minne.
Mtoto mwenyewe.
Ushaelewa, ni mchoto minne, yani mikono ukiweka mikono miwili ukichota hivi mchele, mchoto wa kwanza, mchoto wa pili, mchoto wa tatu, mchoto ndo pishi. Sasa huu mmoja wa walimu zetu atuambia bora mtu kama ataweza afanye hivi. Sio ati afanye michoto minne, lakini atafute michoto minne wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa mkono wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manake viko vikebe, hata mtu akaenda Maka na Madina, hata pale Yemen Tarim iko, utapata kile kikebe kwamba hiki kikebe sisi tumetukua kile kikebe cha Madina tukapima, kaona hiki kikebe kinatosha.
Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na hiyo ni bora, ni rahisi. Kwa sababu gani? Mara nyingine mchele, mfano mchele pishori na mchele aina nyingine, sasa kama sijui Sunrise mfano, pishori na Sunrise yaweza kuwa kwa kuona zimetoshana, lakini kikilo tofauti, sio?
Ni kweli. Mm.
Mahindi ni hivyo hivyo, ngano ni hivyo hivyo. Unaona? Sasa inakuwa shida. Waweza kusema ni kilo 2.5, ati mtu anaweza kusema pishi moja ni kilo 2.5, lakini unaweza pata la mara nyingine unaweza kutoa kilo 2.5 lakini haifiki pishi.
Mm.
Sijui kama tumeelewana.
Mm, kulingana na uzito.
Kulingana na uzito wa ile hindi.
Mm.
Umenipata sasa labda? Kama sasa hii ni shida, kwa hivyo bora mtu atafute ile uwe inakuja lita kama ngapi? Yaani ukipata kikebe ambacho lita yake ni kama lita 2.25.
Kama lita 2 na robo.
Ukipata kikebe saizi ya lita 2.25 basi ile inatosha.
Sasa upate kikebe kama manake kule Tarimu wana maziwa wanauza maziwa kwa vikebe. Basi sasa kuna kikebe kimoja ambacho kikebe hicho ndio kinatoshana na ile mudi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinatoshana na pishi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa. Kwa hivyo ukiwa utaweza utafuta kikebe kama hicho ndio huyo watoa
Kama lita 2 na lita 2.5.
lita 2 na robo, 2.5 itakuwa zaidi, itakuwa umetoa na
Sasa katika yani katika lita na kilo ni yani, kama nafasi yake inaweza ingia sawa sawa, ukiangalia.
Lita, yani mfano lita 2 ya maji, maji ya kawaida pia ni kilo 2 ya maji. Ile ni kwa maji tu. Lakini lita 2 ya maziwa haimaanishi kuwa ni kilo 2 ya maziwa. Lita 2 ya mafuta haimaanishi ni kilo 2 ya ushaelewa?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Kwa mfano lita 2 ya mafuta mara nyingi inakuwa nzito kuliko kilo 2.
Ni kweli, ni kweli. Yani ya ile
Inakuwa zaidi ya kilo 2, sio uzito wake. Kwa hivyo lita 2 haimaanishi kilo 2. Sijui mimi labda sijafahamu swali lako.
Ilikuwa ni hivyo hivyo, yani ile nafasi inayoingia pale kama ni jagi
Sisi tunataka tu ile nafasi. Yaweza kuwa huyo shekha ambaye alitutajia masala haya alituambia hivi, sisi kuna siku tumepima, wao nafikiri alikuwa alizungumzia ngano, tulipima ngano ya hapa na ngano iliyotoka nchi nyingine. Alisema nafikiri ngano ya Australia, yani ngano ile ambayo
punje.
punje asli za Australia zikamezwa kule. Akasema ngano ya huku huku makwetu kidogo ni inaitwaje, ni nzito. Tukaeka ile pishi moja, tukaweka ngano yetu, pishi moja tukaweka ngano yao. Ile ngano yao haifiki takriban ile ngano yao kwa inaitwaje pishi moja ngano manake ya hapa nyumbani inafika karibu kilo 3. Ngano yao wale ni dhaifu sana. Ama kwa nafikiri alisema sisi tukichukua ngano mpaka ikafika kilo 3 labda ile ngano yao mpaka ikafika kilo 3, twapima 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 twapima, manake tunataka pishi. Tukifika pishi tukiangalia ile ngano yao hiyo ya Australia sijui manake ni dhaifu sana, ni hafifu sana, haijafika hata labda kilo 2. Sasa utaona hii ngano mpaka ufike kilo 3 ndio utakuwa umetimiza, yani afwan, ukifika kilo 2.5 ama ile 2.25 ambayo tumesema yafaa kwa kilo 2.25 ama 2.5, ukifika kilo 2.5 wapate imepita karibu pishi 2.
Hii ya kawaida sasa, hii ambayo unasema ya Australia.
Ngano ya Australia, ngano yao ukiweka pishi inatosha kilo 2.25, lakini ile ngano ya Australia ati kilo 2.25 ukiweka waona imezidi pishi, yani kama ambaye pishi karibu 2 kwa nafasi yake, kwa ajili ile ngano ile ni dhaifu.
Oh. Oh, kwa muonekano nafasi yake.
Tumeelewana? Sasa bora huyu shekhe akasema, kwa hiyo bora mtu bwana atukue inaitwaje ile kile kikebe apime kwa masaha, yani kwa nafasi, apime kwa nafasi. Ingawa madukani vitu haviuzwi kwa nafasi siku hizi, vitu kidogo sana vinauzwa kwa nafasi. Taban si vitu kidogo sana, ukinunua maziwa kwa lita wauzwa kwa malita, sio?
Ni kweli,
Yani hapa dukani ukaenda labda kupima utaambiwa kwa kilo, lakini ama ukaenda kununua mafuta utapewa kwa kilo, lakini ukinunua inaitwaje ile mafuta ile lita 5, lita 10. Kwa hivyo vino ile manake lita ni nafasi. Unajua lita si uzito, sio?
ni kweli.
Lita ni nafasi, lita si uzito. Tamam. Kwa hivyo bora mtu apime kwa nafasi. Wallahu a'lam.
Lakini kipimo pia katika mizani pia, kama pengine kutoa kilo 2 na robo.
Ukasema kilo 2 na robo ndo ukatoa, marhaba. Manake sasa utasema maulama wamejaribu, wamefanya ijtihadi wakaona inawezekana. Yani wengine wakatoa ruhusa, si wengine, takriban wote wanatoa ruhusa, lakini sasa tu wanakuambia ya akhi, waweza kutoa kilo 2 na robo na uwe kihakika maskini haijafika pishi. Haijafika pishi, manake labda kile kitu ni kizito sana. Unajua kitu kikiwa kizito sana, pishi labda inaweza kufika hata kilo 4. Sio?
Ni kweli,
Manake kitu mashallah ni kizito.
ni kizito.
Ushaona? Sasa hapo utakuwa kama ambaye wallahi alam, yani utaambiwa labda wewe bado kuna haki ya maskini yako haijafika pishi. Ndio imefika kilo 2 na robo, lakini haijafika pishi. Na asli ya maneno ni utole pishi. Tumeelewana sasa? Asema yani ati asema shekhe, na masharti ya kutolewa zaka za fitri ni nini? Masharti ya kuwa zaka ya fitri ni wajibu. Sharti la kwanza ni Uislamu, hiyo moja kwa moja. Sharti ya pili ni iwe yule mtu amepata kuishi baadhi ya Ramadhani na baadhi ya Shawwal.
Sawa.
Nafikiri ile siku tulieleza tukizungumza kwenye risala. Yani lao akapata siku ya mwisho ya Ramadhani, mtoto azaliwe siku ya mwisho ya Ramadhani, mtoto azaliwe siku ya mwisho ya Ramadhani, baada dakika 5 jua litazama, amezaliwa.
Mara baada ya maghrib tumeona mwezi, akafa yule mtoto, amepata Ramadhani na amepata nini? Lazima atolewe zaka. Lazima atolewe zaka. Hakuna nafikiri mfano mdogo kuliko huu. Ni kuwa amepata kidogo huku na kidogo huku, lazima atolewe zaka, hata kama hakufunga, hata kama. Na atakayekufa kabla ya magharibi hatolewi zaka. Atakayekufa baada ya magharibi pia, atakayezaliwa baada ya magharibi hatolewi zaka. Atakayekufa kabla ya magharibi hatolewi zaka. Maanake kabla ya magharibi yamaanisha hajapata Shawwal. Na aliozaliwa baada ya maghrib yamaanisha hajapata Ramadhani, basi hatolewi nini? Hatolewi zaka.
Sawa.
Sawa? Sharti nyingine sasa, na hii ndio yale ambayo nilikuwa tunazungumzia jana, yani ukagusia jana, ni kuwa lazima awe na chakula kinachomtosha ile siku ya Idi, yani mchana wa Idi na usiku unaofuata. Basi. Kitu chochote cha zaidi lazima, yani kama ana mali zaidi ya hapo, hata kama si pesa, tutamwambia yani nini, ni nguo. Nguo hizo zaidi, sio? Yani ni zaidi, si ati ni zaidi, zimezidi basi, acha tuseme nguo zimezidi, basi lazima auze. Lazima auze, atoe zaka. Zaka za fitri tu. Sawa. Ana vitabu mpaka maulama wanasema lau mwanachuoni ama mwanafunzi ana vitabu, ikiwa ana vitabu viwili aina moja, ana vitabu viwili aina moja, basi auze kimoja. Isipokuwa ikiwa labda katika vile vitabu viwili huku kuna vitu ameandika anastafidi, na pia kule kuna vitu vingine ameandika andika ametia tia itwaje notes ama faida faida ameziandika, basi tutamwambia haina neno, abaki navyo vote. Lakini angalia wamefika paka hapa kusema kama ana vitabu viwili vya aina moja, uza ile moja. Ushaona? Sasa hii ndio shida, ndio itwaje shida tulionayo sisi. Utaona mtu anasema mimi sina pesa, mimi sina pesa, lakini una maguo, una gari, una. Hatukwambii lazima uuze gari, lakini madamu unalo ile gari, sisi tutakuhesabu kwa wewe una mali. Ushaona? Una mali. Sasa fanya hala hala, uza ile gari ama bora zaka za fitri zitolewe. Bora zaka za fitri zitolewe. Sawa? Na pia ni lazima yule mzazi atoe, yani kama mtu yeye ni wajibu atoe zaka za fitri yake, basi lazima pia atoe zaka za fitri ya kila mtu ambaye yeye amlisha. Kila mtu. Wewe amlisha mtoto wako, lazima atoe zaka za fitri. Ikiwa lazima amlishe babake na mamake, pia lazima atoe zaka za fitri. Wahakadha. Isipokuwa tu mtu mmoja. Hapa sasa lazima tuongeze kitu kidogo. Maana haya yote nafikiri tuliyataja. Mtu mmoja, mke wa babako. Ukisema mke wa babako ni si mamako. Sisi tutamuita labda mama wa kambo. Mama wa kambo, mamako wa kambo wewe lazima umlishe. Lakini umtolee zaka za fitri. Si lazima umtolee zaka za fitri. Ukimwomba ruhusa akupe ruhusa, mtu yoyote aweza kumtolea. Sisi tuzungumzia upande wa ulazima. Manake sisi tumesema kila ambaye ni lazima umtolee zaka za fitri, kila ambaye wewe ni lazima umlishe, basi lazima pia umtolee. Tukwambia isipokuwa mamako wa kambo. Mamako wa kambo lazima umlishe. Lakini si lazima umtolee nini? Zaka za fitri. Tumeelewa? Kwa ufupi nafikiri hiyo zaka ya fitri imetosha. Kwa kuna nini nyingine tutasoma inshallah katika vitabu vijavyo. Naam. Sasa jambo la mwisho ni tumezungumzia zaka, tukazungumzia zile mali namna zinavyotolewa kwa ufupi. Nani ndo anastahili kupewa zaka? Ni watu gani wanastahili kupewa zaka? Imekuja aya katika Qur'ani, innamas sadaqatu lilfuqara'i wal masakin, mpaka mwisho. Kwa hiyo zaka lazima ni kwa watu specific. Sio sisi twende tutafute mtu yoyote wampa, mpaka ujue kuwa anastahiki, mpaka ujue kuwa anafanya nini? Anastahiki. Mafukara. Mafukara ya akhi ni watu ambao nafikiri tulieleza kule, wakihitaji 100 wanapata chini ya 50. Wakihitaji 100, ikiwa fakiri ni mtu ambaye akiwa anahitaji 100 basi anapata chini ya nini? 50. Huyo ni fakiri. Maskini ni mtu akiwa anahitaji 100 anapata zaidi ya 50 lakini hapati 100. Yaani anapata kama 70, anapata kama 60. Tumeelewana? Fakiri kwa hivyo hali yake ni duni zaidi. Hali yake ni ngumu zaidi. Sawa? Kisha watatu, mtu watatu ambaye anapewa ni mwenye kufanya kazi ya kupokea zaka. Jamani, mwenye kufanya kazi ya kupokea zaka anapewa ikiwa ameandikwa na imamu. Atakuandika wana haya, fakiri, wapokezi wa zaka, fakiri. Fakiri, maskini na wale wenye kufanya kazi ya kuchukua zaka. Utaona hawa wenye kufanya kazi ya kuchukua zaka wanakuja wanachukua, wanajua kwa mfano wanaelekezwa, haya bwana, pale fulani mara ana nini, ana zaka, nenda kachukue. Wanakuja wanachukua, haya lete, wazikusanye, wahesabu, Wazigawanye, wajue watapeleka wapi. Hawa ndo wafanyikazi wale wafanyikazi wanaofungamana na zaka, wafanyikazi wa zaka, sawa. Wengine ni waliosilimu karibuni, yani wale ambao imani zao ni dhaifu. Imani zao ni dhaifu. Wale ambao imani zao ni nini? Ni dhaifu. Wamesilimu karibuni, maskini imani utapata labda watu wanafukuzwa majumbani, wana nini, basi wanapewa kitu kidogo. Sawa. Kisha kuna wengine hawa ni watumwa ambao wameandikishiana mkataba na mabosi wao. Kuna watumwa wameandikishiana mkataba na mabosi. Siku hizi hakuna watumwa, lakini ni jambo ambalo tulitaja, lau hali hii itarudi, elimu tumeihifadhi. Watumwa ambao wameandikishiana na mabosi wao kuwa nikikupa pesa fulani nitakuacha huru.
Mm.
Basi sheria imeweka wale wapewe ili wawe huru. Unajua sheria haitaki watu wawe watumwa.
Mm. Kweli.
Sasa imefanya njia zote, mbinu nyingi za kuwaacha huru. Inshallah, wale watumwa kuachishwa huru. Sasa mtumwa akiweka mfano mpango na bosi wake, amekubaliana, bwana ukinipa pesa fulani kila miezi mitatu kwa muda wa mwaka, yani miezi mitatu anipa kadha, miezi mitatu anipa kadha, miezi mitatu anipa kadha, basi mimi nitakuacha huru.
Mm.
Sawa sawa. Basi huyu mtu aweza kwenda mwambie imamu, haya bwana, mimi nishakubaliana na yule bosi wangu, ukinipa mimi nikimlipa saina wa huru. Marhaba, ina anapewa yule. Sawa. Mtu wa sita, tuko wa sita sio? Ama ni wa sita.
Mm.
Wewe 1 2 3 4 5.
Sasa naingia sita sasa.
1 2 3 4 5 6 7 8. Sita. Sita.
Mm.
Wenye deni, watu ambao wamechukua deni, lakini yani waliochukua deni, maelezo ngoja vita vingine. Mtu ambaye ana madeni, lakini iwe deni hajachukua kwa haramu.
Mm.
Amechukua deni labda. Unajua sisi akichukua deni kwa ajili ya maslahi ya umma, ama achukue deni kwa mfano ili kusafiri kwenda sehemu ili kutatua mzozo, anapewa. Sisi ujue kitu kimoja, haifai kujenga msikiti na pesa za zaka. Haifai kujengea kama msikiti na pesa za nini? Za zaka. Madarasa hufai kujenga. Lakini wewe kama ni mwerevu waweza kwenda uchukue deni ujenge msikiti, kisha uende uombe zaka ulipe lile deni.
Mm.
Sijui kama umepata.
Nakuelewa.
Manake wewe deni ulilochukua ni maslahi ya umma, marhaba. Lakini ati bwana pesa za zaka za kujengea msikiti, hakuna kitu kama hicho kwenye sheria. Wewe una pesa zako za zaka zipewe kwa hawa. Na kitu ambacho mimi nimeghafilika kabla ya kuendelea, mtu ambaye zaka zake ni mimea hafai kutoa pesa, na mtu ambaye zaka zake ni pesa hafai kutoa chakula.
Mm.
Tumeelewana?
Mm.
Mtu zaka zake ni dhahabu atoe dhahabu au pesa. Mtu zaka zake ni fedha atoe fedha ama pesa. Mtu zaka zake ni mbuzi atoe mbuzi tu. Hakuna kuja ati sasa aseme bwana, badala ya kutoa mbuzi nitatoa pesa. Toa mbuzi. Kama utakutoa ile mbuzi ulionao haina neno. Chukua pesa, nenda kanunue mbuzi, utoe mbuzi, toa mbuzi. Manake utaona Ramadhani nini yatokea? Watu mashaallah wanagawanya mabandali ya maunga. Manake ana zaka. We, zaka yako wewe kwani mabandali ya unga? Zaka yako ni pesa, toa pesa. Unajua unasikia watu wasema kuwa hawa matajiri huwa wanaona ugumu sana kutoa pesa. Yuko tayari akupe gunia magunia ya chakula, lakini kukupa pesa una uzito. Unajua sisi vile si matajiri hatujui.
Pesa ikishaingia hapo kutoka kwake ngumu.
Lakini sasa si amekwenda amekununulia magunia ya mchele, si ni hayo tu.
Bado ni pesa tu bado.
Si bado anatoa pesa, lakini sasa almuhim, zaka za pesa zitolewe pesa. Zaka za itwaje mimea, kama na mimea itolewe mimea.
Ama labda pengine kuna yani kuna waimamu wengine ama kuna wanachuoni wengine ambao pengine wanasema kwa sababu kuna wengi ambao
Wallahu a'lam. Wallahu a'lam. Yawezekana. Yawezekana. Lakini wengi hao wanaofanya hawajui mambo hayo ya madhehebu mengine. Ikiwa madhehebu yetu huko Shafiia hawajui, watajua haya madhehebu mengine. Wallahu a'lam. Mimi sijui madhehebu mengine. Yawezekana. Si jambo, yani yawezekana, si nini. Si nini. Unajua elimu ni pana. Elimu ni pana, yawezekana. Almuhim. Haya, mwingine ambaye anapewa zaka ni watu hawa wanaokwenda jihadi. Mtu ambaye atakuwa ameenda jihadi na ameenda hajaandikiwa mshahara na serikali. Wewe andika tu wale wanaoenda jihadi kupigana kwa ajili ya Mungu. Ikiwa hawajawekewa mshahara na serikali, basi wanapewa katika zaka. Wanapewa katika nini? Katika zaka. Sawa. Kisha wa mwisho sasa wa nane ni wale ambao wamekatikiwa na safari maskini.
wasafiri.
Wasafiri ambao wamekatikiwa. Maskini amefika hapa, gari limeharibika. Ataka pesa Hana pesa, ataka pesa apeleke gari kwaitwaje? Ama ite mechanic, amlipe mechanic, atengeze gari lake aende, anapewa. Sisi jamii zetu tumekuwa utasema mabakhili sana, tumekuwa hatuna roho za kupeana, mpaka watu maskini wanasimama misikitini wanaomba, bwana mmeharibikiwa na safari, mmeharibikiwa, kisha tuwalaumu kwa nini wanaomba. Kuna haki yao tumewanyima, kuna haki yao tumewanyima. Hawa wanafaa kupewa. Tamam. Wallahu a'lam. Hawa sasa ndo wanaopewa zaka, lakini kuna masharti ndo mpaka wapewe. Sharti la kwanza, lazima awe ni mtu huru, isipokuwa yule mtumwa ambaye tumesema amewekeana ahadi na amekubaliana na bosi wake. Asli ni wawe huru. Pili, lazima wawe Waislamu. Lazima wawe Waislamu. Mtu ambaye si Muislamu hapewi zaka. Mtu ambaye si Muislamu hapewi nini? Zaka. Ati wampa ili asilimu. Ah, bwana yule karibu kusilimu ndo tumpa. Mpe sadaka, simpe zaka. Sawa, ingawa kuna baadhi ya maimamu takriban kama sijakosea wanasema pia wasio Waislamu labda wanaweza pewa, wallahu a'lam. Sawa. Kisha sharti nyingine ni asiwe ni katika nasaba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yaani kwa lugha yetu asiwe sharifu, hapewi zaka. Aweza kupewa ili agawanye, lakini hapewi kama ye. Na si uzuri mtu umpe zaka usimjulishe bwana kama hii zaka, manake mara nyingine mtu labda hajulikani nasaba yake, ama ni mtu ambaye yeye mwenyewe hataki kuchukua zaka. Ukimpa mwambie bwana hii ni nini? Zaka bwana. Utaona kuna watu wengine, bwana asante, usinipe zaka. Kama zaka sitaki. Sadaka ukimpa marhaba, zawadi ukimpa.
Hata kama ni maskini, hata kama ni
Hata kama ni maskini, kuna watu wengine ile zaka hawataki. Kwa sababu gani? Asli zaka inatolewa kusafisha mali ya mtu. Bwana Mtume kwa nini aseme sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa wale watu wake wasipewe? Asema kwa sababu hii zaka ni katika uchafu wa mali ya watu, na Mwenyezi Mungu ametaka kuwatahirisha nyinyi ali zake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, basi ndo akawakataza. Sasa kuna watu kidogo wanaona acha mimi pia nisichukue zaka, mimi nichukue kama hivyo. Inshallah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kisha jambo jingine la kuongezea ni kuwa ikiwa anayegawanya pesa ni yule imamu, lazima maskini wote wapewe. Manake yeye atachukua pesa kwa matajiri wote ama matajiri wengi, basi lazima atafute maskini wote, sio ende ampe mmoja tu katika maskini. Na sio kuwa ape maskini wote tu, hawa wote wanane lazima wapewe zaka kama wako. Ingawa katika zama zetu wanasema fakiri yuko, maskini yuko, sawa. Kisha watatu unasema hapa,
wapokezi wa zaka.
mbona wapokezi wa zaka? Yani wanaofanya kazi wanasema huu wa kwanza na huu wa pili wako, na huu wa tatu pia aweza kuwa yuko, sawa. Yani wale wanaofanya kazi za zaka. Mwingine ni wale ambao imani zao ni dhaifu, ndio, lakini hakuna wale wenye watumwa hawako tena.
Waliosilimu karibuni.
Na hao wenye jihadi mara nyingi hizi zama zetu tutasema wengi hakuna, si ati hakuna kabisa, lakini wengi hakuna. Kwa sababu gani? Wengi huwa ni majeshi ya nchi. Wale wanaoenda jihadi kwa sasa tutasema ni jeshi la nchi, sio? Sasa huwa kawaida wameandikiwa nini, mshahara na nini na serikali, kwa hivyo hawapewi hizi zaka. Ingawa maskini kama kule Filistini wapata ni watu wa kawaida, hata si majeshi, si wanajeshi, kumaanisha wale wanafaa kupewa nini, zaka, ushaona? Lakini wale waliokatikiwa na safari bado wako, wale wenye madeni bado wako. Kwa hivyo hawa madamu wako lazima wapewe wote, lazima wapewe wote, sawa, ikiwa yule imamu ndo atagawanya. Lakini ikiwa we mwenyewe wagawanya tu we mwenyewe, utaangalia kwa kadri ya ile pesa itakavyofanya nini, itakavyotosha. Naam, wallahu a'lam. Mpaka hapa sasa itakuwa tumemalizana na mlango wa zaka, na asli ya kitabu cha Safina kama nilivyokuambia itakuwa tumekimaliza. Asli ya kitabu cha Safina itakuwa tumekimaliza. Sasa hiki kipande cha pili tunachoingia, ama kipande cha mwisho sasa cha saum, maana yake imebaki saum tu hapa sasa. Haya yote ni kitabu kipya, si kitabu kipya, yani shekhe alikuja akamalizia akasema anaongeza hiyo. Aitwa huyu aliyokiandika hiki cha mwisho, ama kuanzia hapa alioandika anaitwa Sheikh Muhammad Nawawi Jawi. Aitwa Sheikh Muhammad Nawawi Jawi. Ni mtu hata hajaishi zaidi ya miaka 200 iliyopita, labda miaka 130 kama sijakosea. Ameishi aitwaje Hijazi, Maka au Madina, Maka nafikiri. Maka. Aitwa Sheikh Muhammad Nawawi Jawi, alikuwa msomi faqihi, msomi wa hadithi pia, mashaallah, msomi sana. Sasa akaandika hiki kipande hiki kama kumalizia, ile faida itimie. Manake ushajua tahara, ushajua swala, ushajua zaka kidogo, basi pia wajua na nini saum. Na ukiangalia, nafikiri tulipokuwa tunasoma kwenye risala nilikwambia watu wengi kihakika wanahitaji saum na swala kuliko wanavyohitaji zaka. Wanahitaji zaka ni kidogo ya akhi, isipokuwa zaka za fitri. Au vipi? Yaani ukilinganisha na saum. Sawa? Ndio basi akataja mlango huu wa saum. Asema
Sasa Sasa hapa hii tusome ama tutasoma hiyo?
Twasoma, tuendelea. Faslu, endelea. Faslu fi thubuti
Faslun fi thubuti Ramadhana. Yajibu saumu Ramadhana bi ahadi umurin khamsatin. Ahaduha bikamali Sha'bana
30
30 yawman. Wa thaniya برؤية الهلال في حق من
raahu
رآه وإن كان
fasiqan
فاسقا. وثالثها
bithubutihi
بثبوته في حق من لم يروا بعدل شهادة.
ورابعه
ورابعها بإخبار عدل
عدل رواية
رواية موثوق به سواء وقع
في القلب
في القلب صدقه أم لا أو غير موثوق
أو غير موثوق به.
به إن وقع في القلب صدقه.
وخامسه
وخامسها بظن
بظن دخول
دخول رمضان
بالاجتهاد
بالاجتهاد في من
في من اشتبه.
اشتبه عليه ذلك.
نعم. Bismillah. Asema Sheikh, faslun fi thubuti Ramadhan. Kigawanyo hiki sasa asema namna ya kuthibitisha kuwa Ramadhani imefika na vile vita vote vya Ramadhani. Haya sasa. Sijui umeonekana hujaonekana, sijui ndio sasa hapa kuna baadhi ya mambo tutaona. Sasa akwambia Sheikh, faslu yajibu saumu Ramadhana bi ahadi umurin khamsa, ni lazima inakuwa ni wajibu kufunga Ramadhani kwa kukitokea moja katika mambo matano. Moja ya mambo matano yakitokea, tutakwambia Ramadhani ishaingia sasa lazima ufanye nini? Ufunge.
Ustadh,
Naam.
hapa mnaona ni kama hata hakujaandikwa katika kule kugusiwa kwa wapokeza zaka nini, yaani hakuna.
Si nakwambia hawajagusia, nakwambia ni mambo ambayo hajataja Sheikh.
Sawa.
Yeye Sheikh kitabu hiki kwenye zaka ametaja tu yale mali ambayo lazima utolewe zaka. Bas. Hata kuleta tafsiri ya kuleta, maana nakwambia ni kitabu cha mtoto hiki. Wajua hii utasema kama kitabu asli chasomeshwa kwa mtu akiwa baina ya miaka 10 na 15. Tuseme miaka 12 akisoma. Anajua kuna mali ambazo nikiwa nazo lazima zitolewe zaka. Lakini umri aloko ni umri ambao yeye hawezi kufanya nini? Kutoa zaka. Sasa anafundishwa tu yale mali ahifadhi. Lau hataendelea kusoma akiwa mkubwa, akipata moja ya yale mali atafanya nini? Atatoa zaka. Ushaelewa? Wasikia? Sasa shekhe katika hiki kitabu, yani kama anampa mtoto ile fikra, bwana angalia, kuna hizi mali ukiwa nazo lazima utoe nini? Zaka. Haya, tuseme ule mtoto hiki ndio kitabu alichosoma peke yake. Ameendelea maisha yake, akawa daktari, anajua namna ya kuswali, anajua namna ya kufunga. Hajui namna ya kutoa zaka, manake hana mali. Lakini anajua kwa akili yake, bwana mimi nikiona pesa lazima nitoe zaka. Nikiona, kisha akija akipata zile pesa sasa, akumbuka bwana, mimi nakumbuka niliwahi kusoma kuwa ukiona pesa lazima utoe nini? Ataenda kwa shekhe sasa, mwambie bwana, angalia shekhe, mimi nina pesa kadha kadha kadha, haya niambie nitoe zaka vipi? Basi. Lakini yule mwanafunzi ambaye ataendelea hana wasiwasi, kitabu kingine ataelezwa, cha tatu, cha nne, cha tano. Umenipata? Kwa hivyo hapa yeye hajagusia, ndio maana ameingia moja kwa moja kwenye somo. Hii sisi tumegusia hizi tafsiri ili yani mtu kunini zaidi, na pia sisi waliotusomesha waligusia mambo kama haya. Haya. Asema shekhe, ni lazima kufunga Ramadhani, ni yani maana Ramadhani ishaingia kwa moja ya mambo matano. Moja ya haya mambo matano yakitokea tu tutakwambia Ramadhani ishafanya nini?
Ishaingia. Nasema ya kwanza, ahaduha, ya kwanza bikamali Shaabana 30 yawman. Shaabani ikitimia siku 30. Shaabani ikitimia siku 30 hakuna haja ya kuangalia mwezi wala nini wala nini. Imetimia siku 30, hakuna, sisi alhamdulillah hakuna miezi ya sijui 31. Madamu 30 ishafika, tumeketi Shaabani siku 30, tukwambia siku ya inayofuata ni Ramadhani, hatutaki kujua. Sawa? Kwanza, sababu ya kwanza hiyo. Ya pili akwambia biru'yatil hilali fi haqqi man ra'ahu wa in kana fasiqan. Biru'yatil hilali ya pili, wa thaniha ya pili, biru'yatil hilali ni kwa kuona nini? Mwezi. Kwa kuona mwezi. Fi haqqi man ra'ahu, kwa haki ya yule aliyofanya nini?
Uona.
Angalia mambo. Biru'yatil hilali ni kuona mwezi, fi haqqi man ra'ahu, kwa haki ya yule aliyofanya nini? Aliona. Wa in kana fasiqan, hata kama yeye ni mtu ni fasiki, si mtu mwema. Sawa. Biru'yatil hilali ni kwa kuona mwezi, fi haqqi man ra'ahu, kwa haki ya yule aliouona ule mwezi, wa in kana fasiqan, hata kama yeye ni fasiki. Hapa jamani, jambo muhimu tuwasoma kuwa mimi nikiona mwezi mimi ndo lazima nifunge, watu wengine itakuja habari yao. Sio kuwa madamu mimi nimeona basi lazima pia watu wengine wote wafanye nini? Hayo mambo ni mazungumzo si ya kidini. Mimi nimeona mwezi lazima mimi nifunge. Je, wewe lazima ufunge? Itakuja maelezo yake. Sawa? Haya. Ya tatu kwambia bithubutihi fi haqqi man lam yarahu biadli shahada. Hapa sasa muhimu. Bithubutihi, na hii siku hizi ndio yatokea sana hii ya tatu. Na ya tatu, sababu ya tatu ama namna ya tatu ya kuthibitisha kwa Ramadhani imeingia, kwambia bithubutihi ni kuthubutu kwake. Ni kuthubutu nini? Ni kuthubutu ule mwezi. Sasa ithibitike kwa mwezi umefanya nini? Umeonekana. Lakini vipi? Angalia, bithubutihi fi haqqi man lam yarahu, kwa yule mtu, fi haqqi man lam yarahu, kwa haki yule ambaye hajauona. Mimi na wewe, kwa mfano wewe umeona mwezi, tutakwambia wewe lazima tayari ufunge kesho, hatutaki kujua. Sawa? Je, mimi tukwambia sasa kwa haki yangu, akwambia bithubuti ni ithubutu kwangu mimi, fi haqi man lam yarahu, kwa yule ambaye hajafanya nini? Hajaona. Lakini vipi ithubutu vipi? Biadli shahada, kwa mtu ambaye ni mwadilifu upande wa shahada. Nini maana mwadilifu upande wa shahada? Yani shahada yake yakubalika na kadhi. Shahada yake yakubalika na nini? Na kadhi, mpaka aende kwa kadhi. Hai ya tatu hii ni mpaka kwa kadhi, haifanyiki kwingine hii ya tatu. Wewe umeona mwezi, adili shahada ni mtu aina gani? Kwanza wewe ni mwadilifu, pili wewe ni mwanamume na wewe umebalighi, na wewe ni huru, si mtumwa. Basi kwa ufupi sasa tuseme mwanamume alobalighi na ni mwadilifu, huyu ndo mtu ambaye shahada yake inakubalika. Huyu ndo mtu ambaye shahada yake inafanya nini? Inakubalika. Sasa aje mtu ambaye si mwadilifu ama ni fasiki moja kwa moja, yani maarufu ni fasiki, aje aseme bwana, twaje kadhi, mimi naona mwezi. Si lazima kadhi akubali bwana. Si lazima kadhi akubali bwana. Kadhi anaweza kusema mimi sikubali wewe shahada yako. Kwa sababu gani? Ni mtoto. Ama si mwadilifu, huswali. Mtu haswali aje kwambia nimeona. Haya, hapa jamani ni ithubutu kutoka kwa adli shahada, ndugu yangu. Maana yake nini? Yule aliona ndo aje ashuhudie. Sio yule aliona aseme ninaambi. Tuelewane. Wewe umeona mwezi. Wewe ukanambia mimi bwana mimi nimeona mwezi. Sio mimi ndo nimpigie kadhi nimwambie bwana ninaambiwa. Maanake mimi nashuhudia nini?
Hujashuhudia.
Sijashuhudia. Mimi nashuhudia maneno yako. La, yule mwenye kumwambia kadhi afakwambia wallahi nashuhudia kuwa mimi naona mwezi. Yanayotokea siku hizi mtu apiga simu, mwezi umeonekana Tana River, nani ameuona? Mtu fulani fulani. Wewe umeuona? Sheria ni kitu rahisi sana. Hiki ni kitabu kidogo sana. Mimi hata mara kwanza nilipoona nikasema hii itatutolea zile khilafu na upuzi wote. Jambo rahisi kabisa. Kwa hiyo hapa mpaka yule aliona ndo afanye nini, amwambie kadhi. Ya nne, warabi'uha. Ya nne, kwa wapi ya nne? Ya nne. Bi ikhbari adli riwayatin mawthuqin bihi. Haya sasa hapa hii ina maelezo kidogo. Akwambia bi ikhbari adli riwayatin mawthuqin bihi. Namna ya nne ya kujua kuwa Ramadhani imeingia ni mtu apewe habari Na mtu ambaye ni mwadilifu katika riwaya yake. Kuna adli shahada, hapa tulitaja adli shahada. Huyu tukasema ni mwanamume aliobalighi naye ni mwadilifu. Adli riwaya ni awe tu amebalighi na ni mwadilifu. Si lazima mwanamume, hata mwanamke anapeana, anaweza kukwambia. Adli riwaya ni vipi? Wewe ni adli riwaya, mfano umekuja ukaniambia mimi, bwana angalia, nimeona mwezi hapa. Sasa hukumu yake ni nini? Kama wewe ni adili riwaya, mimi nakujua wewe ni mwadilifu, sawa, na umebalighi. Mimi nakujua wewe ni mwadilifu na umefanya nini? Umebalighi. Hukumu yake ni lazima mimi pia nifunge, kwa sababu mimi nakujua wewe ni mwadilifu. Ushaelewa? Haya, je, lazima pia mimi niambie wengine wao wafunge? Tuelewane. Maana yake alionambia mimi ndo adili riwaya. Aliona mwezi akanambia yeye ndo mwadilifu wa mapokezi yoyote. Lakini mimi nikimwambia mtu mwingine, sasa yule mtu mwingine itakuwa ameambiwa na nani? Yeye ameambiwa na aliona mwezi? Ameambiwa na mtu anayepokea maneno ya,
Na pengine yule ambaye umemwambia, lau kama ungemwambia mimi nimesikia na yule, pengine yeye hajamwamini yule.
sio kuwa hajamwamini. Sisi hatuangalii amemwamini au hajamwamini, atataja baada ya muda mchache hapa. Sio kuwa yeye aweza kuwa ajua kwa yule ni fasiki, aweza kuwa anajua kwa yule ni fasiki. Mimi sijui, mimi nadhani yeye ni mwadilifu, lazima mimi nichukue neno, lakini aweza kuwa yule mwingine anajua huyu ni fasiki. Shaelewa? Sasa ndo hapa akwambia shekhe, bi ikhbari adli riwayatin, ni kwa kuambiwa, kukupea habari na yule ambaye ni mwadilifu kwa upokezi wake, mauthuqin bihi, mwenye kuaminika. Mwenye kufanya nini? Kuaminika. Ni hivyo unavyosema. Aweza kuwa yule yajua wewe si mwaminifu bwana, mimi nadhani wewe ni mwaminifu, mimi lazima nifunge. Yeye si lazima. Shaelewa? Akwambia shekhe, sawaan waqa'a fil qalbi sidquhu am la, kwa namna yoyote iwe mimi nitakuamini ama sikuamini. Tuelewe hapa. Kawaida mimi najua wewe ni mtu mwadilifu na ni mwaminifu. Ukaja ukaniambia mwezi umeonekana, mimi nikawa nasema yake kwenye moyo wangu kama ambaye haijapita. Manake hapa sawaan afwan, sawaun, kwa namna yoyote vile vile, yani imetoshana. Waqa'a fil qalbi sidquhu, ikiwa mimi kwenye moyo wangu nimekuamini au sijakuamini, amla, nimekuamini ama sijakuamini, madamu tu wewe ni unajulikana ni mwadilifu, ni mtu ambaye unaaminika, moja kwa moja lazima nichukue maneno yako. Hata kama mimi kwenye moyo wangu nasema ya mimi naona kama mwezi haujaonekana, hata kama mimi sikuamini, manake wewe ni mwadilifu, mtu mwenye una nini itwaje, una ukweli, ni mwaminifu. Hilo tu ndo muhimu. Sasa yule mwingine anaweza kuwa ajua wewe si mwaminifu, hiyo haituhusu sisi. Tutamwambia yeye, wewe wajua yule si mwaminifu, sio? Basi usichukue maneno yako. Lakini mimi najua wewe ni mwaminifu, mimi lazima nichukue nini? Maneno yako. Tumeelewana hapo? Haya. Ama angalia, au ghairi mawthuqin bihi, ama yule mtu si mwaminifu, au yule mtu labda si nini, si mwaminifu, lakini in waqa'a fil qalbi sidquhu, ikiwa katika moyo wangu nitakuamini. Yani mfano wewe wajua kawaida mimi ni mrongo, wala Mungu asijalie, wewe wajua mimi ni mrongo, yule mrongo namba 1 kama yeye hakuna. Mkaja mimi nikakwambia bwana, mimi naona mwezi, wewe wajua mimi ni mrongo. Asli ni kuwa mimi naweza kudanganya, lakini wewe pia wajua kuwa huyu hawezi kudanganya kwa jambo kama hii, kama hili. Kwa hivyo hata kama mimi ni mrongo, kwa hili hawezi kudanganya.
Yule mrongo, lakini kwa hili
Kwa hivyo wewe amaanisha kwenye moyo wako umeamini ama hujaamini?
kubali.
Umekubali, sio? Basi lazima ufunge. Basi lazima ufanye nini? Naweza kuwa wewe umeamini. Sasa ona mimi nimekwambia hivyo. Kwa mfano mimi mashaallah waliyadhu billah, si mashaallah, ni waliyadhu billah. Mtaani maarufu Jirongo, waliyadhu billah. Nikaja nikakwambia wewe na nikaja nikamwambia mfano Ustadh Abdul Aziz. Nilipokuambia wewe kwenye moyo ukasema hata kama huyu ni mrongo mimi najua huwa hawezi kudanganya jambo kubwa kama hili. Ukaamini, lakini yule mwingine asiamini. Hukumu ni hakuna zito, hakuna vita. Wewe utafunga na yeye hafanyi nini? Ushaona sheria ambapo iko hakuna mambo ya migogoro, hakuna kesi, hakuna tutaishi. Wewe hulazimishwi, madamu wewe umeniamini, mwingine halazimishi pia afanye nini? Aniamini. Mambo sisi tumekuja na nafsi zetu, tunataka mimi nikisema kitu lazima watu wanisikize. Kwani wewe ni nani akhi? Ni mtume. Almuhim, kisha ya mwisho akwambia wa khamisuha, alotaja yeye ya mwisho, ingawa sisi tutaongeza inshallah. Asema wa khamisuha, na ya tano yake, bidhanni dukhuli Ramadan bil ijtihad fi man ishtabaha alayhi dhalika. Asema ni kudhania, bidhanni ni kudhania, dukhuli Ramadhana, kuingia kwa nini? Kwa Ramadhani, bil ijtihad, kwa kujitahidi, yani kwa kukadiria kadiria, tutaeleza ya maana yake vipi kwa undani. Fi man ishtabaha alayhi dhalika, kwa yule mtu ambaye imemchanganya yeye, yani haieleweki, tarehe zimegongana.
Nakumbuka siku moja nilikuwa namsikiza Ustadh Muhammad Albidh, Mungu amrehemu, akieleza kisa ameenda da'wa, fikiri ilikuwa Zambia sijui kule. Amefika kule sasa, huo kawaida wakati wa da'wa alikuwa kaenda Ramadhani. Toka Ramadhani nzima takriban yeye hayuko kwa da'wa. Toka atapita miji ya Kenya, aende ingie Uganda, azunguke miji kadhaa, aingie nchi nyingine, nafikiri ndio hiyo iliyo karibu na Uganda kama Kongo nafikiri, kisha arudi hivi aingie na Tanzania, kisha arudi zake. Sasa huwa karibu mwezi mzima yuko nje. Ile Ramadhani karibu yote. Nafikiri Idi yeye huwa hayuko nyumbani. Almuhim, asema siku moja Ustadh Muhammad Albidh wa Mambrui hapa.
Ni wa Yemen wewe. Oh.
Ustadh Muhammad Albidh wa Mambrui, Mungu amrehemu.
Okay.
Sasa asema siku moja tumekwenda sijui ni Kongo ama ni Uganda. Ilikuwa Kongo nafikiri ama Zambia, moja hizo nchi mbili. Ilikuwa kama tarehe 15 Ramadhani. Tarehe tukapatana na mtu njiani akatuona tumevaa makanzu, basi akatusimamisha.
Okay.
Vipi habari zenu nini mashekhe nini? Bwana mimi nauliza hii Ramadhani yaingia lini? Natafuta sijui tarehe. Hapo ni tarehe 15. Angalia. Mtihani maskini, mtihani. Kwa hivyo inawezekana mtu hajui zile tarehe. Sasa afanyeje? Tukwambia nenda kadiria. Piga piga. Mfano mtu amfungwa jela. Amfungwa jela hakuna mtu anayekuja kumzuru na nini na nini na nini. Hawezi kujua tarehe. Mara nyingi utachanganyikiwa zile tarehe. Sasa utafanyaje? Kadiria, piga hesabu. Akhi mimi nitakadiria. Ukianza kupiga hesabu ona haya basi inshallah baada ya wiki mbili ndo Ramadhani itaingia. Kwa ile hesabu yake. Kisha atafunga na itaswihi. Isipokuwa sasa baadaye ikija ikidhihirika. Ikija ikidhihirika kwa zile siku kweli ilikuwa Ramadhani, bahati yake au vipi? Ikija ikidhihirika kweli ilikuwa baada ya Ramadhani, pia bahati yake haina neno, itakuwa kama ambaye amelipa. Ije idhihirika ilikuwa kabla ya Ramadhani. Tumwambia umpata thawabu zako za sunna, ama kama ulikuwa na madeni umeyalipa, lakini Ramadhani ya mwaka ule bado ushaelewa, bado hujafunga, lazima alipe. Sijui kama tumeelewa. Basi urahisi ni hivyo. Sawa. Na kuna nyingine ambayo la ilaha illallah Rasulullah ambayo hakutaja hapa shekhe. Sababu nyingine ambayo tunajua kwa Ramadhani imeingia ni lao mtu atakuja kuambiwa na idadi isiyo na mwisho. Idadi isiyo na mwisho. Inaweza kuwa ni huyo. Sasa yani hiyo nyingine hapo ni kuwa mtu aambiwe na idadi ya yani watu wengi sana. Waje waambie mimi nimeona mwezi mimi, hata kama ni mafasiki. Watu wengi, mfano hao wanafunzi hapa. Waje wote. Yani ama wajua hapa wanafunzi wanaweza kuwa labda wamekubaliana, la ni idadi ambayo haingii akilini kuwa wameketi wakakubaliana kukudanganya. Shaelewa. Ametoka mtu kutoka pale msikitini Kazengo, Sofia Center, mwingine kutoka huko, mwingine idadi nyingi, wengine kutoka Kampala, wengine kutoka Mombasa, wote wakwambia mimi nauona, mimi nauona, mimi nauona, mimi nauona. Hata kama sio waaminifu labda ama huwajui kamwe, lakini ni idadi ya watu wengi sana kuwa wameona. Fahamiana kuwa wamefanya nini? Sio kuwa tumeambiwa. Tumesikia. Wameona. Basi pale pia tukwambia lazima ufanye nini? Funge. Wakati. Basi hizo ndo sababu za kujua ama ndo namna za kujua kuwa Ramadhani imefanya nini? Imeingia. Sawa? Haya. Kisha Sheikh asema faslun, tuendelee. Faslun.
فصل في شروط صحة الصوم.
Naam.
شرط
Shartu.
شرط صحته أربعة
Ashya. Ashya.
أشياء: إسلام وعقل ونقاء من نحو حوض حيض وعلم بكون الوقت قابلا للصوم.
Haidhin. Naam. Fasli hii sasa azungumzia masharti ya kuswihi somo. Masharti ya kuswihi nini? Somo.
صوم.
Akwambia faslun. Hapa amekwambia shurutu sihhatihi. Kwangu amesema shartu sihhatihi, haina neno. Shurutu sihhatihi arba'atu ashya. Masharti ya kuswihi saumu ni mambo manne. Moja likipungua ujue saumu haiswihi. Mambo manne. Arba'atu ashya. Ashya ni mambo. Arba'a ni manne. Asema Islamun ni Uislamu. Lazima mtu awe Muislamu ndio saumu iswihi. Wa aqlun, lazima mtu awe na akili. Mwenda wazimu saumu yake haiswihi. Asokuwa Muislamu saumu yake haiswihi. Wa naqa'un min nahwi haidhin.
Na kusafika ama kuepukana na kitu kama hedhi. Yani mtu asiwe na hedhi, mwanamke asiwe na hedhi wala asiwe na nini? Na nifasi. Sawa? La mwanamke ana hedhi na nifasi hata akafunga somo yake haifanye nini? Haiswihi. Wa ilmun bikauni alwaqti qabilan lisawm. Na kujua kuwa wakati unakubali nini? Ule unakubali kufunga wakati ule, yani wewe ujue kuwa ule wakati una haki ama una ruhusa ya kufunga, sio ufunge siku ambazo ni haramu. Kuna masiku ni haramu kufunga. Sasa tuyagusie haraka haraka. Kuna masiku ni haramu kufanya nini? Kufunga. Ya kwanza ni siku ya Idi, Idul Adha, Idul Fitri, Idi ya Ramadhani, Idul Adha ya kuchinja, hufai kufunga, ni haramu. Mtu akifunga apata dhambi na saumu haifanyi nini? Haiswihi. Siku zingine ambazo pia hufai kufunga ni ayamu tashriqi. Unajua ayamu tashriqi? Ayamu tashriqi ni yale masiku yanayokuja baada ya Idi ya Adha. Kuna siku tatu zile. Tarehe 10 ni Idi. Tarehe 9 ni Arafa, sio? Tarehe 10 ni Idi, Dhul Hijja ile. Tarehe 9 ni Arafa. Tarehe 10 ni nini? Idi. Kuna siku tatu zinazokuja baada ya tarehe 10. 11, 12, 13. Ile inaitwa ayamu tashriqi. Masiku ya nini? Ya tashriqi, ya kuanika. Asili masiku ya kuanika. Manake kitambo Arabu walikuwa wakianika nyama nyingi zile siku. Basi wakianika ili ifanye nini? Inaitwaje?
Ikauke.
Ikauke, ili isiharibike.
Baada ya kuwa sasa wamefanya hivi, sasa wamechinja.
Manake wamechinja sana. So basi ikaitwa ayamu at-tashriqi. Sawa. Hizi siku tatu hizi hufai kufunga. Haramu. Mtu akifunga soma iswihi. Sawa? Haya.
Hakuna sababu pengine.
Hakuna sababu. Kuna dalili. Yaani Bwana Mtume amesema ametukataza tufunge hizi siku na ametukataza tufunge ayamu tashriqi. Maana yake Bwana Mtume anasemaje? Ni siku za kula na kunywa.
Kama naelewa sababu ni hiyo. Unajua sasa wakati wa nyama bwana, nyama ziko nyingi.
Bwana Mtume anasema hizi ni siku za kula na kunywa. Sasa wewe ukifunga kama ambayo wakataa ule uwalishi wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Basi ni haramu kufunga hizi siku. Siku nyingine ni yaumu shak. Yaumu shak ni siku gani? Yaumu shak ni siku ya shaka, hufai kufunga. Ni siku gani hii siku ya shaka? Siku ya shaka ni siku ya 30, yani mwezi Shaabani tarehe 30. Tarehe 30 ya Shaabani kukiwa na fununu kuwa mwezi umefanya nini? Ile ni siku ya shaka, manake bwana inaweza kuwa Ramadhani tarehe 1, inaweza kuwa Ramadhani tarehe 1, inaweza kuwa 30 kwamba hufai kufunga ile siku. Asema yule sahaba mwenye kufunga hii siku basi amemaasi Abul Qasim, yani amemaasi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ni haramu usikie kuna fununu, nani ameona mwezi? Umeona wewe? Nasikia tu, nasikia tu, nasikia tu. Haifai kufunga ile siku. Ile siku ya 30 mtu akifunga apata dhambi. Kama hizi moja hizi sababu tano tulizozitaja ama sita tulizozitaja haziko, basi kufunga ile siku ni haramu. Kuna fununu tu. Mwezi umeonekana, umeonekana wapi? Sehemu fulani.
Baada ya kwa Ramadhani, baada ya Ramadhani yani.
Nani ameuona? Si baada ya Ramadhani bwana.
Kabla Ramadhani.
Shaabani 30. Oh, Shaabani inakuja kabla ya Ramadhani.
Kabla Ramadhani.
Kabla ya Ramadhani ile siku moja hii. Yaani mfano, wewe leo uje useme mimi nimeona mwezi. Kesho utafunga ama ufunge? Utafunga. Wewe utafunga maana umeona mwezi, sio? Mimi wewe umeniambia. Mimi pia labda nifunge. Kuna mtu watatu mimi ndo nimemwambia. Bwana mwezi umeonekana. Umeonekana nani ameuona? Wewe humjui yule aliyouona, mimi naambiwa. Yule watatu si lazima afunge. Sio si lazima.
Kwa sababu ni shaka kwake.
Yeye hafai.
Kwa hivyo shaka inaingia kwa mtu binafsi, si kila mtu.
Shaka inaweza kuwa kwako, kuna shaka kwangu hakuna. Na inaweza kuwa kwangu iko. Yani si jambo ati la vita. Kama nilivyosema, wewe umeuona mwezi. Mimi siwezi kuambia bwana leo ni ya mushaka usifunge. Mimi nimeuona mwezi, lakini mimi naweza kuwa ni ya mushaka. Mfano mimi ni fasiki. Mfano mimi ni fasiki, waliyadhu billah. Watusamee na tustiri. Mimi ni fasiki. Nikaja nikakwambia wewe nimeona mwezi. Wewe si hutoniamini. Hujaniamini. Wewe yako ni mushaki ile siku. Hufai kufunga. Mimi siwezi kuambia mimi ni mushaki, mimi ndo nimeona mwezi, utaniambia vipi ni mushaki?
Nimeona
Ushaelewa? Haya. Hizo siku hufai kufunga. Pia siku nyingine ambayo hufai kufunga ni nusu ya pili ya Shaabani. Nusu ya pili ya Shaabani pia hufai kufanya nini? Kufunga.
kuanzia tarehe 16 mpaka
Kuanzia tarehe 16. 16 kuna hufai kufunga. Isipokuwa mtu gani huyu 16 Shaabani anaweza kufunga?
ile
Mtu ambaye alikuwa na nini? Ada.
Ana ada ya kufunga kila Jumatatu, Alhamisi, utaendelea. Ana ada labda ya kufunga kila Jumatano. Yeye kila Jumatano yafunga, labda ndio hiyo siku yuko holiday, basi kila Jumatano yafanya nini? Yafunga. Atafunga ina sawa. Sasa nafikiri tuweza kukoma hapa.
Lakini sikunuia baada, yani wewe haukuwa na ada hiyo, lakini baada ya kumwenda sasa unanuia sasa.
Kisha tunataka kufunga nusu ya pili. Hakuna. Hakuna. Haisi. Sawa, inshallah tutakoma hapa kisha tutaingia sasa katika masharti ya kuwajibika somo.
Umefika.
Masharti ya kuwajibika somo. Sawa. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.